Ni Jumapili, Machi 26, 2017. Karibu katika Clouds Habari. Mimi ni Mahija Zayumba.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Kama kawaida, tunaanza na habari Tanzania. Mkuu wa majeshi ya ulinzi wa wananchi Tanzania, Jenerali Venance Mabeyo, ametangaza jeshi hilo kuanza kulipa deni la takriban shilingi bilioni 3 ambalo lilikuwa likidaiwa na shirika la ugavi wa umeme nchini TANESCO kwa kipindi cha muda mrefu. James Liatu ametuandalia taarifa hii ambayo inasomwa hapa na Asia Matona.
Hivi karibuni Rais Dr. John Magufuli aliagiza shirika la TANESCO kukata umeme kwa taasisi na mashirika yote yanayodaiwa ili kuwezesha shirika hilo kujiendesha kwa tija.
Ninaambiwa wapo watu wanaowadai wadai. Ninyi sio wanasiasa, fanyeni kazi zenu za utaalamu. Kata nimesema iwe Ikulu, iwe jeshini, iwe polisi, iwe nani, kateni.
Miongoni mwa taasisi zinazodaiwa ni pamoja na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ ambalo linadaiwa zaidi ya shilingi bilioni 3, ambapo TANESCO ilitangaza kusitisha huduma siku ya kesho. Mapema leo, mkuu wa majeshi ya ulinzi wa wananchi wa Tanzania Jenerali Venance Mabeyo ameahidi kulipa deni hilo.
Tayari nimeagiza watendaji wetu watafute kiasi cha bilioni 1 na kuhakikisha kwamba kesho tarehe 27 Machi 2017 cheki inawafikia TANESCO haraka kuonyesha nia njema ya kulipa deni hilo ili huduma hiyo iendelee kutolewa kwa vikosi vyote vya Jeshi la Wananchi wa Tanzania, pamoja na kwamba hela hiyo itakuwa bado haijamaliza deni zima.
Mabeyo ameeleza kuwa jeshi hilo limekuwa likitumia vifaa vinavyotumia umeme mkubwa, hivyo ufinyu wa bajeti ndio unaopelekea kuchelewa kulipwa madeni, huku akizitaka taasisi nyingine kuiga mfano wa jeshi hilo katika ulipaji wa madeni.
Kwa upande mwingine, tunaomba tukumbushe tu kwamba suala la ulinzi wa taifa halina mbadala. Hivyo kusitisha huduma yoyote ni kuathiri usalama wa taifa. Ndio maana tunaomba kwamba wanaotoa huduma kwetu wazingatie swala zima la ulinzi wa taifa, na kwamba kadri tunavyolipa waendelee kupokea na kutoa huduma kwetu.
Sanjari na hayo, jeshi hilo limewahakikishia wananchi wake kuwa lipo imara katika kuhakikisha ulinzi upo wa kutosha wakati wote.
Kuwajulisha Watanzania wote kuwa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania lipo imara na linaendelea na jukumu lake la msingi la kuilinda nchi yetu, watu na mali zao kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, na hivyo nchi yetu kuendelea kubaki kuwa kisiwa cha amani na utulivu.
Baadaye nitakusomea maoni yako kuhusiana na taarifa hii kupitia akaunti yetu ya Facebook. Spika wa Bunge Job Ndugai ameahidi bunge kuunda kamati maalum itakayochunguza usafirishaji wa mchanga wenye madini kwenda nje ya nchi kupitia bandari ya Dar es Salaam ili kuhakikisha rasilimali hiyo inalinufaisha taifa. James Liatu ametuandalia taarifa hii, inasomwa hapa na Asia Matona.
Licha ya Tanzania kuwa na rasilimali kubwa ya uwepo wa madini ya aina mbalimbali, bado rasilimali hiyo haijaweza kusaidia kwa kiwango kinachotakiwa katika kuchangia ukuaji wa uchumi kutokana na kukosekana kwa usimamizi thabiti. Spika wa Bunge la Tanzania akiambatana na baadhi ya wabunge ametembelea bandari ya Dar es Salaam ili kushuhudia kontena zaidi ya 250 zilizosheheni mchango wa madini uliozuiwa kwenda nje ya nchi na serikali.
Tunapenda kujua kupitia timu hiyo tutakayoiunda ni nani anasimamia biashara hii kuanzia kwenye source mpaka hapa mpaka huko inakoenda madini yetu. Nani anasimamia maslahi yetu kule? Kama ni Ujerumani, nani anasimamia? Kama ni Japani, nani anasimamia? Kama ni China, nani anasimamia kule maslahi yetu? Unapelekaje mali yako mahali ambapo hakuna anayekuangalilia?
Bunge limefikia hatua hiyo baada ya Rais Magufuli kufanya ziara kushtukiza bandarini hapo na kubaini uwepo wa makontena 20 yenye mchanga ya madini tayari kwa kusafirishwa nje ya nchi.
Tutapenda kujua biashara ya madini, ya migodi ya madini kwa ujumla wake, sisi Watanzania tunafaidika kitu gani?
Mkumbuke wanatulipa kodi kiasi fulani ambayo kwa kweli kwa kuangalia kwa macho tu ni ndogo, lakini pia katika kodi ile wanachukua tena baadhi ya matumizi yao kutoka kwenye kodi ile ile ambayo wametulipa tena, TRA tena inawalipa tena. Kwa kinachobaki ni nini kwa sisi wa Tanzania?
Lengo kubwa ni kuweza kuhakikisha kwamba huu uchenjuaji wa haya makinikia unafanyika hapa hapa nchini.
Mkurugenzi mtendaji wa mamlaka ya bandari nchini, Mhandisi Deusdedit Kakoko, amesema asilimia kubwa ya mchanga huo ni dhahabu, ambapo ni sawa na kontena 254 kati ya 261.
Tumewaambia wadau wenzetu ambao tunafanya kazi pamoja kwenye mambo ya bandari, lazima tujipange, tusiende na theory, tushuke tuje kwenye field tuone. Ndiyo maelekezo tulionayo. Ndugu yangu akubali, kama anaweza hata baadaye akasafiri aende kuona hivyo wanavyofanya, anaweza kukuta ni tofauti.
Asante. Asante sana.
Tunao matatizo ya accuracy.
Asante.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ametengua uteuzi wa Katibu Mkuu wa Wizara ya Nishati na Madini Profesa Justin Ntalikwa kuanzia leo tarehe 26 Machi 2017. Nafasi ya Katibu Mkuu wa wizara hiyo itajazwa baadaye. Familia zinazoishi pembezoni mwa bwawa la Nyumba ya Mungu lililoko wilayani Mwanga mkoani Kilimanjaro zinakabiliwa na wakati mgumu baada ya wanaume kukimbia familia zao kutokana na kina cha bwawa hilo ambalo linategemewa kuendelea kupungua. Mtibashima Edward ametuandalia taarifa hii na inasomwa kwako na Godfrey Kosolwa.
Sauti za wasanii hawa zinavuma vilivyo, vyombo vyao navyo vikasindikiza vema kwa milio iliyopangika. Naam, ni wakati wa maandalizi ya kibao maridhawa kuonyesha ufahari wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ziwa Jipe na bwawa la Nyumba ya Mungu ni miongoni mwa maeneo yanayoonyesha ufahari wa Tanzania, lakini sasa hali ni tete. Wananchi waishio karibu na bwawa hilo wakaitumia ziara ya waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais anayeshughulikia muungano na mazingira, Januari Makamba, kupaza sauti zao na kudai kuwa hali hiyo inasababisha wanaume kukimbia familia zao na wao kuhangaika kiuchumi.
Sisi wamama mara nyingi wa bwawa hili la Nyumba ya Mungu huwa wanaume wanatutelekeza sana na kuwatuacha sisi tuteseke na watoto. Kwa hiyo kwa hali hii unayoiona leo wanaume hapa labda hawana hata muda mrefu, wakisikia popote kitu chochote mahali pa kukimbilia wanaweza wakatukimbia, tukaendelea sisi kuteseka na watoto.
Chozi la wakazi hao likafutwa na Waziri Makamba baada ya kuja na mkakati huu aliyoutangaza.
Naelekeza mamlaka za wilaya, serikali za mitaa na bonde wafanye doria za mito na vijito na pampu zote zinazotumika juu ya bwawa. Tuone kama kila anayevuta maji ana kibali, na kama ana kibali zile pampu zitaifishwe zote.
Waziri Makamba ametembelea pia Ziwa Jipe ambalo tayari limevamiwa na magugu maji pamoja na shughuli za binadamu, na sasa hali imekuwa ngumu.
Tunataka ziwa hili lirudie katika hali yake ya kawaida. Na kwa upande wenzetu wa Kenya, tatizo mnaliona hapa halipo kabisa, kwa sababu kule kwa upande wao wamehifadhi. Kwa hiyo hata samaki wanaopatikana ni wazuri, wakubwa, na kunatumika kwa utalii. Hapa kwetu inaonekana ni kero.
Na zoezi la upimaji mashamba pamoja na utoaji wa hati miliki kwa wananchi wa wilaya ya Kilombero mkoani Morogoro huenda likawa ni mwarobaini wa kutibu tatizo sugu la migogoro ya ardhi kwenye vijiji ambavyo vinazunguka wilaya hiyo. Salum Mwenye Mkuu ameandaa taarifa ifuatayo.
Migogoro ya ardhi inayohusisha mipaka ya mashamba na vijiji kwa miongo kadhaa limekuwa ni tatizo linalorejesha nyuma jitihada za wananchi katika kujiletea maendeleo. Baadhi ya wananchi katika vijiji vya Kanoro, Mkasu pamoja na Mpanga wilayani Kilombero ni mashuhuda katika hilo.
Na kukiwa na ugomvi kila wakati pale mnapeleka baraza ya kata, mnapeleka mahakamani, kamati zile zinyoshe, lakini kupitia hili kwa kweli ni suluhisho la mgogoro, mwisho wa migogoro ya mpaka itakuwa mwisho.
Na dini nimepokea vizuri kwa sababu kwanza umetupunguzia zile tatizo lile la mvutano kati ya kijiji na kijiji, kwa mfano kijiji cha Mkasu na kijiji cha Kanoro.
Na pia vile vile kwa sababu hiki ndio inagawa kwenye kata ya Kiberege na kata ya Kisawasawa.
Ili kukabiliana na changamoto hiyo, serikali kupitia mradi wa kuwezesha umilikishaji ardhi imekuwa ikiendesha zoezi la upimaji ardhi na utoaji hatimiliki kwa wananchi wa wilaya za Kilombero, Malinyi na Ulanga.
Kwa kitendo cha mradi huu kuja kwa wananchi, hasa kwa kuanzia katika maeneo ya vijiji kabisa, kinatupa mwanga kama wizara kwamba tukiweza kufanikiwa katika mradi huu ambapo watu wanaweza wakakaa wenyewe wakaangalia eneo lao wakalipangia matumizi bora ya ardhi na baadaye kila mmoja akawa na umiliki wa eneo lake, kwetu sisi inakuwa ni salama zaidi, lakini na kwao pia.
Sasa kwa wilaya ya Kilombero zoezi linaendelea vizuri. Tumekwisha fanikiwa kupima mashamba 1200 na tunaendelea na tunahakika kwamba tutaongeza timu mpaka ifikapo mwezi Juni mwaka huu tutakuwa na zaidi ya hatimiliki 25,000.
Sambamba na kuondoa migogoro ya ardhi isiyokuwa na tija, programu hiyo imelenga kuipa thamani ardhi, ambapo kwa kuliona hilo, kamati ya kudumu ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Utalii ikiongozwa na mwenyekiti wake Atashasta Nditiye imetembelea mradi huo na kisha kutoa maelekezo.
Tunaamini kwamba sasa serikali itaongeza fungu la pesa kwa ajili ya mradi huu, lakini na donors nao ambao mpaka sasa hivi tunapoongea wameonyesha jitihada za kuongeza pesa, wataongeza pesa ili tuongeze wigo mpana wa kupima ardhi yetu, tuipangie matumizi, kuondoa migogoro. Tuna hakika kabisa kwamba tukifanya hivyo, swala la migogoro kwa nchi yetu itakuwa tena ni historia.
Mwisho wa habari Tanzania. Fursa kwa Mwewe sasa kutuonyesha jicho lake.
Akiwa angani Mwewe, jicho lake linashuhudia jambo ambalo linamshtua na analazimika kushuka kidogo ili ashuhudie kwa ukaribu zaidi. Hebu jioneeni wenyewe. Mumeona eh? Hivi ujenzi wa aina hii unaruhusiwa? Na kama unaruhusiwa, suala la usalama hapa likoje? Mwewe anauliza, hivi inakuwaje juu ujenzi uendelee halafu chini nako shughuli za biashara kama kawaida? Hii ni sawa? Na kama ni sawa, usalama wa watu hapa walioko kwenye frame za chini hapo ukoje? Kama bado unajiuliza hapo ni wapi, ondoa shaka. Hapo ni katikati ya jiji la Dar es Salaam, mtaa wa Zaramo, Kisutu hapo. Mwewe anahoji itakuwaje endapo kitu kitadondoka kutoka juu kumjeruhi mtu aliyoko kwenye frame za chini. Mmeliwaza hili au mnajijali nyie tu? Mbona jirani hapo pembeni yeye anajenga kwa kuzingatia usalama? Hakuna shughuli yoyote ya biashara inayoendelea kwenye ujenzi wake. Ghorofa yake inapanda na usalama umezingatiwa kabisa kabisa. Sasa chonde chonde mnaoendelea na ujenzi kwenye jengo hili, fateni taratibu za ujenzi. Za Mwewe ni kuonyesha tu, mambo mengine hayamuhusu yeye, anaruka zake huyo.
Mwewe kazi yake kuonyesha. Punde nitakuletea habari kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.